Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Wengi wamekuwa wakiniambia kwamba niweze kushughulikia insha ya methali ama insha ya dondoo. Basi na mimi nikasema kwamba ni vyema niweze kuangalia insha mojawapo ya zile insha ambazo mwanafunzi wa kidato cha nne anaweza kufikiria ama inaweza kumpatia dira ya kuandika insha kama hizi za methali. Wakati ambapo unashughulikia insha ya methali, basi usije ukajishughulisha na kuandika maana ya methali yenyewe. Kitu ambacho unafaa kufanya ni kuweza tu kuelewa maana ya methali na hivyo ukatunga kisa ambacho kinaendana na methali yenyewe. Kumbuka, methali ina pande mbili, na upande wa kwanza ni kana kwamba ni swali na upande wa pili ni jibu. Kwa mfano, dunia hadaa, swali, ulimwengu shujaa. Basi hilo likawa jibu. Hakikisha kwamba pande hizi mbili zote za methali zinajitokeza barabara wakati ambapo unatunga kisa chako. Insha ambayo utaweza kuiandika ambayo itaweza kuambatana na methali hii ni kwamba kuna mhusika fulani labda ambaye alikuwa akifanya vitendo fulani ambavyo vitakuja kumweka matatani baadaye. Na hivyo basi inabidi tuweze kuanza insha yetu moja kwa moja. Mzee Salama alijaliwa mke kufu yake na wakaishi raha mstarehe, yaani neno umaskini halikupatikana kwenye kamusi yao. Walisakini katika mtaa wa Angavu. Mtaa huu ulikuwa wa kifahari wa walalaheri pekee. Harusi yao ilikuwa ya kukata na shoka, ama kwa hakika ilisifiwa kwa nahau na methali. Baada ya harusi, biwi la simanzi lilibisha hodi na kukita mizizi katika kasri la Mzee Salama. Haya yote yalitendeka kisa na maana, mkewe hakujaliwa kupata ujauzito baada ya siku si kidinya. Saa, siku, wiki, miezi, miaka yote ikajikariri. Ile hamu ya mkewe Salama ya kupata mtoto ikaanza kufifia. Bi Hekima alizidi kupiga dua kwake Jalali angaa amjalie mwana hata kama ni mlemavu. Maombi yake yalionekana kugonga mwamba. Bi Hekima alidhani kuwa Mola alikuwa amemsahau. Hayawi hayawi mwishowe huwa. Siku moja Bi Hekima alijihisi mgonjwa. Alipofika kwenye kituo cha afya, madaktari waliweza kumpasulia mbarika kuwa hakuwa na ukongo wowote. Mashallah, ripoti zilidokeza kuwa alikuwa amehimili. Chambilecho waneni, Mola si Athumani, na mcha Mungu si mtovu wa nidhamu. Bi Hekima alitekwa nyara na furaha kama ya mvuvi aliyeunasa mtungo wa samaki. Furaha yenyewe nusura ipasue kifua chake, nao uso wake uliojaa machozi ya majonzi ulichanua vyema tamthili ya ua la waridi. Alitimua mbio kiberenge kando hadi Kiamboni na kumjuvya mumewe ambaye alibaki na furaha na kutiririkwa na machozi yenye mwemko wa aina yake. Ama kwa yakini liandikwalo halifutiki bilikuli. Isitoshe, subira huvuta heri. Baada ya miezi kenda, Hekima alijikopoa mwana mvulana aliyemuita Mashaka kutokana na dhiki alizopitia. Mashaka alilelewa maisha ya tunu na tamasha, alichoitisha alipewa. Waswahili hulonga kuwa aliengwaengwa kama yai la mbuni. Alipofika umri wa kwenda shuleni, alitafutiwa shule moja tajika maadamu mito ya pesa ilielekea nyumbani kwao. Huko shuleni walimu walikuja kugundua kuwa Mashaka alikuwa mtundu mkia wa mbuzi kando. Mashaka aliwahangaisha wanafunzi wenzake kwa kuwaibia vifaa. Sikuambii kuwatusi matusi yasiyoandikika wala kusemeka kadamnasi ya watu. Alianza kuwa na mkono mzito.
Kazi ya ziada kwake kutomaliza ilikuwa ni ada. Jambo hili liliwakera na kuwakereketa walimu maini. Alipofika darasa la 8, Mashaka alimea pembe kuzipiku zile za nyati. Masikio aliyatia komango, akawa hawezi akalisikia la muadhini wala la mteka maji msikitini. Walimu nao walijifunga masombo kumnasihi mpaka koo zao zikakauka. Maneno ya wazazi wake yaliangukia masikio ya mbuzi yanayochezewa gitaa ambaye hawezi akacheza abadan. Hakuyasikia wazazi wake waliomlea, kaifa walimu asiohusiana nao kwa damu wala usaha. Mashaka akawa amepatana na walimu wa dunia ambao walikuwa wakimfunza namna ya kuishi. Alijiunga nao na sasa akawa bendera inayofuata upepo. Dawa za kulevya akawa mzoefu kwazo. Sikuambii kuiba, bangi na pombe ikawa ibada kwake. Alilewa na kupepesuka mchana peupe jua la mtikati. Masomo shuleni aliyapiga teke na kuyaambaa kama ugonjwa wa ukoma. Wazazi wake kila walijipakaza na kumnasihi, aliwatolea mabomu ya matusi na kuwatolea maneno machafu mithili ya mja aliyemeza maji ya msalani. Potelea pote, walimuacha afunzwe na ulimwengu kama methali inavyodokeza. Mashaka alikimbilia mjini. Huko aliendeleza mienendo yake mibaya. Jiji lenyewe lilimkaribisha kwa mikono miwili baada ya yeye kubisha hodi. Huko tabia yake ikawa inanuka fee kama kinyesi cha paka. Akiwa na wahalifu wenzake, waliwahangaisha wenyeji mara si moja. Hakuna uovu ambao hakushiriki, si ubakaji, si wizi wa kimabavu. Yataje. Siku moja alijipata akiugua. Aliugua ugonjwa wa senene senene. Alikonda na kukondeana kama ng'onda, macho yakamtoka ungedhani yangeanguka wakati wowote. Alikuwa dhaifu mkufu kando. Wale marafiki zake walitoweka mithili ya jua la magharibi. Alipoona kuwa maji yanazidi unga, alitembelea kituo cha afya. Daktari aliweza kuweka mambo paruanja kuwa Mashaka aliugua saratani ya mapafu pamoja na ukimwi. Machozi ya majuto yalianza kumdondoka na hapo ndipo alianza kuyakunjua maisha yake alivyoyachezea. Alikumbuka alivyowabeza wakubwa kwa wadogo na wazazi wake kwa jumla. Alianza kulia kilio cha mbwa mdomo juu. Ama kwa kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Vile ambavyo unaweza ukaona, insha hii inaweza kuwa pia majuto ni mjukuu, nayo huja kinyume. Msamiati wa kionjo tu: kazole, chungu nzima, tumbitola, chungu furika, fokofoko, kochokocho. Hicho ni kiasi kikubwa. Basi ikiwa unataka kuzungumzia kiasi kikubwa, tazungumzia kazole, chungu nzima, tumbitola, chungu furika, fokofoko, kochokocho. Hali ya kupata ujauzito tunasema himili, yaani amehimili. Dosari fulani kutokana na jambo zuri, yaani inamaanisha kuna jambo fulani zuri ambalo linaweza kuwa linatokea, lakini kutokana na jambo hilo zuri pia kuna dosari fulani, yaani kuna kasoro fulani. Hakuna masika yasiyokuwa na mbu, hakuna mchele usiokuwa na ndume, na hakuna bamvua lisilokuwa na usubi. Methali za kumpa mtu matumaini. Mungu akifunga hapa, hufungua pale. Mungu hamuachi mja wake. Mungu si Athumani. Mcha Mungu si mtovu wa nidhamu. Na basi kufikia hapo sina budi kukunja mkusanyiko wa haya ya leo. Hadi wakati mwingine, ni mimi mwalimu wako Yohana Marko, ama ukipenda utaniita Malenga wa Bara.
Sablagia.